Okay, it's well we have a time. So my dears, usiache kuenjoy kwa kutufuatilia na kwa kupenda vipindi vyetu. So tuko hapa kukuhabarisha kwa entertainment yote. Please, please, kama kawaida yetu usisahau kusubscribe channel yetu ya VIP Online. Tuko hapa kukuhabarisha. Stay tuned, you see and what's happening. Thank you. Today tuko na msanii mmoja mkali sana hapa Mtwara, yuko na Mtwara yetu anakiwasha. Habari yako Niconame?
Ya, Mungu mwema, nashukuru. Mungu ashindwi kitu.
Za kwako.
Ah, Mungu ashindwi kitu mama.
You looking good.
Ya, nashukuru.
Can you tell me the cost ambayo umetumia kuanzia chini mpaka juu? Roughly budget.
Mimi navaga.
Wenzako wanasemaga budget za, why don't you tell us?
Ni bei ya kawaida tu. Ya kiatu nilinunua 40,000. Ya suruali nilinunua 22,000. Hii koti ya juu nilinunua 25,000. Ya tisheti 20,000. Kofia 15,000.
Kwa hiyo kama 150,000 inaweza ikafika hivi inakosia.
Hiyo ya kwako, hiyo nakuachia upige mahesabu yako.
Okay, jamani, watu tusaidia kupiga mahesabu. Okay, leo tupo na wewe. Tunataka kujua vitu vingi kuhusu wewe. Kwanza kabisa tunataka tuambie, hebu niambie ngoma gani ilikutambulisha kama huyu ndio Niconame? Ni ngoma ipi ambayo ilikutambulisha?
Swala la muda ilinifungulia njia za mziki. In short, yani niliona kabisa mwanga wa mziki naanza kuona kupitia wimbo wa swala la muda.
Swala la muda.
Ndio.
Okay, kwanza nataka nijue kwenye hiyo swala la muda ule, just wewe unaimba au una rap or you're doing what?
Amle niliimba.
Uliimba.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma ndio ilikutoa, yani ikakufanya watu wakakujua zaidi.
Yeah, ni kweli.
Can you give me a little more, tuimbie kidogo hiyo swala la muda tu. Kuna watu ambao wanataka kujua, mwingine anaweza kanajua ngoma afu hajui msanii, si unaikutaga hiyo? Hebu tupe kidogo ili mtu ajue kwamba ni wewe.
Eti najua kwa sasa wakuelewi, ukifika muda utaeleweka. Usione kwa sasa wakuoni, ukifika muda utaonekana. Hiyo namba yako ya simu ijafika mbona? Ukipata muda watapiga tu. Mafanikio kwa mziki ni jambo la muda, kumiliki pisi ni jambo la muda, kupishwa kwenye kiti ni jambo la muda, oya kutushinda sisi ni jambo. Oya niko naye mnaongea.
Umeua, umeua, umeua.
Yani kweli.
Kila kitu swala la muda. Okay, sasa hiyo ngoma nataka nijue the ideas zilianzia wapi mpaka ukaita swala la muda.
Ah, swala la muda.
I just get a concept ni kwamba kila kitu ni muda. Kwa hiyo nataka nijue idea alikupa nani au ilikuwa ni wewe mwenyewe au ilikuwaje?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao naamini sana katika mafanikio.
Okay.
Ni wimbo ambao kwamba kila nilimsikilizisha kabla hata sijarekodi aliona yes, ni kitu atakizungumzia kitu ambacho hata yeye pia kinamgusa kwa yani.
Kinamgusa. Ulishaitoa video yake?
Yani kweli nishashoot hiyo video ya.
Ulitoa. Lakini I think the audio ndio ilikufanya watu
Tulitoa yote vyote kwa pamoja ya audio na video.
mlitoa wote kwa pamoja. Okay, sasa kwenye swala hivi naomba niambie, mimi niko kwenye entertainment lakini naweza nikawa sijui ambao wasanii kitu ambacho mnafanya. Inakuwa tofauti gani ukitoa videos, yani ukawahi kutoa videos, sawa?
Ndio.
Alafu hiyo video ukaona kwamba kama haijakufanya what can say is kwamba haijakuleta vile unavyotaka wewe uwe. Shock gani ambayo unaipataga wewe yani? Maana wakati mwingine unatoa video alafu unaona kwamba watu video umetumia gharama kubwa alafu video imekuwa
Muziki ni biashara, muziki ni biashara na sometimes huwezi kujua kitu gani au wimbo gani utakutambulisha. Sawa. Wasanii tunaandika nyimbo, tunatoa nyimbo, lakini wimbo ambao wewe utakutambulisha kwa watu huwezi kujua. Wimbo unaweza kuchukulia wimbo ni wa kawaida lakini ukabasti kila kitu kikakaa sawa. Kwa hiyo hasara kwenye biashara ni kitu cha kawaida, hatutakiwi kuogopa, ni swala la muda tu. Wakati ukifika vitu vinakaa vyenyewe kabisa kabisa.
Inabidi ujipasue. Nataka nizungumzie kwenye swala la maproducer waliokopo Mtwara ambao wanaproduce ngoma zenu. Unaonaje? Wanawapa ile kiu yenu ambayo mnaitaka au ndo inabidi upande basi uende Dar es Salaam au uende huku katafute producer mzuri?
Kwa sasa game limechangamka sana Mtwara.
Kwa hiyo you say kwamba maproducer wana kiu yenu inakata.
Ya kabisa, wanafanya vitu vizuri, wanafanya vitu vizuri, wako wengi wanafanya vitu vizuri. Kwa producer ambao mimi nimefanya nao kazi,
Can you give the shout out ambao maproducer ambao umefanya nao kazi? Labda walifanya kazi yako ukaona kwamba yani hao walikuwa serious na kazi yangu na kazi ikaenda.
Big shout kwa Combo Touch kutoka Swahili Music, ni producer ambaye alinifungulia milango ya huu muziki ambao naufanya leo.
Yes.
Lakini pia Horizon ambayo nilifanya naye nyimbo mbili, nilifanya kwa Horizon na ni nyimbo ambazo pia ziliendelea kufungua milango ya hicho kitu ambacho nakifanya.
Okay.
Shout out pia kwa Black Sea, Lamek Touch, ni maproducer wakali na wanafanya vitu vizuri.
Ambao unafanya nao.
Yeah.
Okay. Sasa tunarudi kwamba upo chini ya lebo au unafanya muziki binafsi?
Kama nafanya muziki binafsi.
Kwa nini tofauti upo wapi ukiwa kwenye lebo na ukifanya binafsi?
Utofauti au kinipa tofauti sijawahi, yani siwezi kutofautisha kwa sababu
Yaani kwa nini hutaki lebo? Kwa nini sio chini ya lebo? Kwamba unapokuwa chini ya lebo unahisi kama unapata vitu vingi, Lakini ukiwa peke yako huko kila kitu ni wewe, haikupi shida.
Kwa sasa nashukuru sina base store, ni watu ambao nafanya nao biashara na wana support kitu ambacho nakifanya kabisa.
Okay.
Kwao ni watu ambao naweza kusema ni watu ambao wanasimamia kazi zangu ambazo nazifanya. Mungu ni mkubwa, kila kitu kiko sawa.
Umekaa kimya muda mrefu sana. Tumeona uko kimya muda mrefu hapa katikati.
Ndio.
Tunataka tujue umekaa ukimya wako ulikuwa ni ukimya ukimya au ulikuwa ukimya ambao unakuja na kitu?
Swala la muda tangu itoke sasa ni miezi 5 imepita. Lakini pia nina wimbo ambao unafanyiwa mixing huko kwa Horizon chini ya Big Papa Touches.
Okay.
Yani wimbo ambao naamini watu watauelewa, wimbo mkali. So wasubirie iko kitu ambacho kimeandaliwa pia. Sijakaa kimya kama wanavyofikiria watu.
Okay. Kwa hiyo gani ulikutana nayo huko wakati unaenda kufanya hiyo show, labda kuintroduce ngoma, kitu gani ambacho ulikutana nacho ukahisi kwamba at this time yani kama mziki sijui nifanyeje, yani ile kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Hebu niambie changamoto gani ulikutana nayo hapo katikati?
Mimi ni mtu ambaye kwanza napendaga mtu akinipa.
Ah, usitudanganye. Unataka kuniambia hujakutana na chochote?
Ndo nakupa hiyo, nakupa hiyo. Mimi ni mtu ambaye changamoto naonaga ni kitu cha kawaida. Ya, Waswahili wanasemaga kwamba umahiri wa dereva au umahiri wa nahodha ni misukosuko ya bahari. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi changamoto nikipataga naona ni kitu cha kawaida katika safari ya kitu ambacho nakifanya. Changamoto zipo za kawaida ambazo nimekutana nazo ya.
Nataka nikupe challenge moja, nataka nikupe truth or dare, nataka uniambie kitu kweli au sio kweli.
Yep.
Unaweza set your challenge? Nataka nikupe kweli au sio kweli.
Nakusikiliza.
Okay, tunaanza. Umemtaja hapo producer Raizo, sawa.
Ndio.
Huku na Raizo, sawa. Huku na Majani.
Kombo. Oh, majani. Ulipeka mbali.
Raizo Majani.
Yeah.
Oh, nani tunampa yes, nani no?
Kwa sababu hiki kitu ambacho tunakifanya tunataka tuende mbele.
Ah, nasikiliza.
No, okay.
Usiende nani, mimi nataka nimekupa. Ndio maana sijataka kukupa watu ambao wote ushafanya nao kazi.
Sawa, okay.
Nimekupa Raizo na Majani.
Majani.
Ehe, Majani. Kwa nini Majani?
Yes, majani. Yeah, mimi nataka nitoke hapa niende sehemu nyingine, sawa? Yaani short kitu ambacho tunakifanya.
Unakumbuka nilikuuliza mwanzo kwamba wanakata kiu yenu, ukaniambia kwamba wanakata.
Ukizungumzia kukata kiu,
Au unaangalia ukongwe?
licha ya ukongwe pia, kwa sababu mfano kitu kimoja, Horizon pia anataka kujifunza kitu kupitia Majani. Kwa sababu Horizon na Majani nishaonaga wamekaa sehemu moja, Horizon anamwangalia Majani anachokifanya. Nishaendaga studio nikamkuta Horizon na Majani. Na Horizon macho yake yalikuwa kwa Majani na sio Majani kwa Horizon. So nafikiri kitu kikubwa nitakipata kwa Majani. Yeah. Horizon anafanya kitu kizuri, lakini Majani pia ame
No, sina kwa ubaya, lakini I just nilikuwa tu nataka nikupe hiyo challenge ambayo uione kwamba how they eat kwako wewe itakuwaje. Okay, sasa turudi tena katika swala zima la maisha ya kawaida.
Kabisa.
Uko kwenye mahusiano?
Yeah. Mwanaume tena baba mamangu.
Unaweza kumtaja?
Tuendelee na interview.
Kwa nini unakataa jamani? Sasa nice, I feel proud kwamba ametajwa. Wewe unajisikiaje kwamba yeye aende akutaje wewe alafu wewe usimtaje?
Sasa
Si unatuambia tu wako wengi.
Hapana.
Yuko peke yake.
Precious.
Oh, wow, jamani dada unapendwa.
Kabisa.
Hebu niambie changamoto inakuja kwenye huko na mahusiano, una manage vipi time uende studio, familia, majukumu na muziki?
Changamoto za kwanza nipeleke nyumbani kwa wazazi. Changamoto zipo kwa sababu sometimes unajua kuna vitu ambavyo mzazi pia hawezi kupendelea. Mfano mimi nyumbani kwa mara ya kwanza wanaona nachora tattoo. Ilikuwa kikao cha familia.
Tuione, naweza tukaiona.
Ziko nyingi tu.
Ehe.
Ilikuwa kikao cha familia.
Umeandikaje? Naona kama imeandika nini?
Hii inasema I will think before action.
Aha.
Yeah. Kwa ni changamoto ilitokeaga kwa wazazi pale, kwa sio kitu chepesi ndugu, familia kukubali, ila end of the day wanaona tu mienendo yako pia, kwa sababu mimi tattoo, short tattoo zilinibadilisha sana maisha yangu.
Okay.
Yeah, nikiwa na maana kwamba mimi nilikuwa napendaga sana kushinda maskani, vijiweni, napendaga kushinda.
Aha.
Lakini baada ya kuwa na hayo mazingira nikajikuta sasa sky kule tena, umeelewa? Kwa sababu na sometimes mtu kukuelewa inakuwa ngumu. Labda askari wametokea haraka hivi
Wametokea na kwa mambo mengi ya. Kwa hiyo nyumbani walikuwa wa kwanza kukudoubt kwenye muziki.
kwa ili kabisa kabisa ilinipelekea changamoto, lakini kwa watu ambao wananizunguka pia
Vipi sasa hivi familia inaelewa kwamba na ina appreciate?
inaelewa, inaelewa mapema sana, mapema sana.
Kwa sababu imeanza vibunda ndio maana wanakuwa wanaelewa.
Mapema sana.
Okay, na mtu mwingine ambaye unasema kwamba yani huyu alifanya mimi nikakomaa kwenye game, yani nikasema kwamba yani lazima. Unaweza kunitajia huyo mtu ambaye unasema mpaka leo ukimfikiria unasema yani huyu ndio alifanya mimi mpaka leo nikastay kwenye music.
Mimi kiukweli watu ambao wamenilea kwenye huu muziki na yani nimepata vitu vingi kutoka kwao.
Watatu ambao nilikuwa na ukaribu nao, kwanza Mwalimu Kombo ni producer kutoka Swahili Music, alinifundisha vitu vingi kwenye muziki, lakini pia mwalimu wa muziki pia BEKA IBRAZAMA nimeishi naye, alifanya vitu vingi pia nivifahamu. Ukaribu na Bando MC pia ulinipelekea.
Kaufanya. Communication yako wewe na wasanii wenzako wa Mtwara, najua wasanii wa Mtwara wako wengi sana na wanaofanya muziki kama wako ni mpo wengi.
Ndio.
Mahusiano yenu yanawafanya mnavuka pamoja au ndio kwamba kila mtu aende mwenyewe?
Ujue kuna wakati kwenye maisha kuna wakati lazima upite peke yako. Yaani hata kama ufanyaji lazima upite peke yako.
Jamani, kuna organization huko pembeni sisi tunazifanya, unakuta labda
Naelewa hilo, naelewa hilo. Yaani ukaribu upo, kushauriana kupo, umeelewa. Nafikiri hata wewe, mimi sijakuona wakati unalelewa, ila naamini kuna siku moja mamako alikutuma dukani akakwambia nenda peke yako, mkienda wengi utacheza njiani, sawa?
Ndio.
Mzazi anaamini kwamba wewe njiani mtacheza mkienda wengi. Lakini kuna wakati lazima upite peke yako ili ufike kwa haraka na ufanye kile ambacho unakikusudia.
Yeah.
So ukaribu upo, tunashikamana kama wasanii,
Kwa hiyo unaona mziki wa kusini ukienda mbele au bado tunabidi tufanye effort kubwa hapa katikati?
tunaenda mbele, haturudi nyuma kabisa kabisa.
Tunaenda mbele.
Kwa sababu naona hata wasanii wa Dar es Salaam ruti za Mtwara zimekuwa nyingi sasa hivi.
Kwa hiyo appreciate the effort.
Kwa hiyo nafikiri hata ukaribu wa kufanya nao kazi unakuwa ni mwepesi mno.
Kwa kweli unakuwa. Naomba uniambie watu ambao unasema kwamba hawa mimi nipo nao kwenye games. Sasa hapa nataka sio kama nakuchonganisha.
Ndio.
I want to see the truth kabisa, uniambie.
Kabisa.
Ambao wasanii hao ambao mnasema mnaenda wote mbele au mnafanya hivyo markup pamoja. Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye ngoma hapa Mtwara? Yaani unatamani leo asikie kwamba yani huyu mtu ametamani hivyo. Sio kwamba wengine unatamani, lakini kwamba the one of the best, kwamba unasema natamani unifanye naye ngoma.
Oh,
Nikipata time nifanye naye.
kiukweli mimi sijafikiria kolabo si kwa sasa, kwa sababu
Kwani mbona club zinakuwa tunabebana, tuko kwenye hivyo.
kufanya wimbo
Haya sawa, niweke hivi kwamba sio unatamani wewe. Ikitokea leo tunasema tunataka ufanye Niconame afanye kazi na msanii wa Mtwara, nani the first selecting hapo?
Nitakayemfuata wa kwanza Stabilize.
Kwa na basi apewe maua yake.
Namkubali Stable, namkubali Stable kabisa.
Kwa ndio huyo mtu ambaye unatamani kufanya naye ngoma.
Yeah, Stable ni msanii mkali, namuelewa sana.
Ngoma gani yake ambayo unasema kwamba hii au mnaweza mkaifanya cover au patikani?
Au patikani. Yeah, ni ngoma kali sana.
Kwa hiyo hata leo neno la mwisho la kumalizia, utuambie ambacho pengine ulitamani watu wajue kupitia kwako lakini hawakuweza kujua au kusikia.
Asubuhi. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo natamani watu wavifahamu, Niconame TZ kwa sasa ni ambassador kutoka Sina Bei Store Mtwara, duka la simu kama unavyoliona ili hapa, makubwa sana.
Ila utakuwa umepata maokoto jamani.
Wewe bosi wangu tena mapema sana. Kutoka hapa Sina Bei Store, duka linapatikana Bima Mtwara, ofisi za DSTV tuko jirani nao, lakini pia tunatazamana na sheli ya Puma.
Yes.
Nafikiri watu wengi wanaifahamu sheli ya Puma, maarufu tunaita kwa Chingwile, umeelewa? Kwa karibuni sana. Ukifanya biashara na Sina Bei Store umemsupport Niconame na game ya muziki inaendelea kwenda mbele zaidi na zaidi.
Kwa hiyo tukiondoka hapa na makava, maana tumekusupport pia wewe.
Mapema sana asubuhi.
Wow, nice.
Tena ikikuzia hata chaji 3000 unapata hela nyingi.
Kwa sasa nice. Okay, sasa tunataka tujue kwenye huu muziki hapa katikati tutegemee labda ushatoa Uswahili, kuna ngoma gani itakuja hapa? Na labda una concept au una kitu chochote hapa katikati labda unataka kufanya.
Kwa sasa wimbo ambao tunategemea kutoa uko chini ya studio Big Papa Touches, wimbo producer ni Horizon, wimbo unaitwa Mungu Hashindwi. Niko na Horizon na fikiri hivi punde wimbo mtaupata, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Oh. Okay, thank you. Tunashukuru, karibu tena VIP Online.
Nashukuru.
Guys, tulikuwa na msanii wetu anaitwa Niconame, tumesikia vitu vingi kutoka kwake. Guys, stay tuned, utaona mambo mengi. We are entertainment, tuko katika kukuhabarisha na kukuburudisha. Usisahau kusubscribe our channel YouTube yetu ya VIP Online, pia usisahau kucomment na kushare. Ciao.